Ananyonyesha mtoto wake. Famarra shabun rakibun, akapita kijana mzuri mtanashati, kapanda farasi wake mzuri kabisa. Tena yule farasi amepambwa sawa sawa na sasa hivi mtu akapanda GMC au Benz au akapanda magari ya kifahari kama Vogue, yani ndo mfano wake. Kapanda farasi, yule farasi amepambwa. Alafu yule mama akamtazama yule kijana namna alivyopendeza, akanyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, akasema Allahumma ij'al ibni mithlahu, Mwenyezi Mungu mjalie huyu mwanangu akishakuwa awe kama yule kijana namna alivyopendeza juu ya farasi wake. Fataraka thadi, mtoto akaacha titi la mama yake, kaacha kunyonya. Wanadhara ilaihi, akamwangalia yule kijana anayesifiwa na mama yake. Thumma qal, kisha yule mtoto akatamka maneno. Mtoto wa miezi miwili au mwezi mmoja anatamka maneno. Wakati wake wa kufika wa kuongea ilikuwa bado, lakini Mwenyezi Mungu kamuidhinisha kutamka. Sikiliza alivyosema. Kanyanyua mikono yule mtoto anasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, Mwenyezi Mungu usinijalie nikawa kama yule. Mwanamke kastuka, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mama anastaajabu, anasema we mtoto una balaa gani? Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie uwe mwenye kupendeza baadaye, uwe kama yule kijana alopendeza. Wewe unakataa, unasema Allahumma la taj'alni mithlahu, Mwenyezi Mungu usinijalie nikishakuwa nikawa kama yule kijana. Kwanza nani alokusemesha? Hata kuongea bado. Mtoto toka tangu alipotamka hivyo hakuendelea tena kusema. Basi muda si mrefu, famarrat alajuza, akapita kikongwe, mwanamke mzee wa kike, mwanamke mzee wa kike tunamwita ajuza. Kapita yule mama, yarmunaha bil ahjar, wanamrushia mawe, yahuthuna alaiha biturabe, wanamrushia, wanamwagia mchanga, hali ya kuwa wanakariri kwa kusema zanaiti sarakti, umezini umeiba. Yule mama anasema hasbi Allah, hasbi Allah mundhu wulidtu ma sariktu wa ma zanaitu, au ma saraktu wa ma zanaitu, tangu nilipozaliwa sijawahi kuzini hata siku moja, wala sijawahi kuiba hata siku moja. Lakini wao wamemshikilia, wewe ni mzinifu, wewe ni mwizi, wanampiga mawe, wanamwagia mchanga. Yule mwanamke anasema hasbi Allah, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi wangu kwamba mimi sijawahi kufanya jambo hilo. Yule mwanamke alipomwona kikongwe anateswa, huruma ikamjaa, akanyanyua tena mikono yake kuelekeza mbinguni kwa kusema Allahumma la taj'al ibni mithlaha, e Mwenyezi Mungu usimjalie mwanangu akishakuwa akawa kama yule mama anayeteswa. Mtoto kaacha titi la mamake ghafla kama mwanzo. Wanafara ilaiha, akamtazama yule mama anayeteswa, alafu akanyanyua vikono vyake naye kuelekeza mbinguni, anasema Allahumma ij'alni mithlaha, Mwenyezi Mungu nijalie niwe kama yule.
Takbir.
Mama kastaajabu, mtoto gani huyu balaa?
Anaombewa kheri anakataa, anaombewa kwa Mwenyezi Mungu akingwe na shari, yeye ndo anaikubali shari. Akaanza kulalamika mwanamke mpaka analia. Mtoto akamtuliza mama yake, akamwambia, sikiliza mama yangu, kwanza alonisemesha mimi ni Allah, hilo ulijue, na Allah ndo mwenye kukisemesha kila kiumbe. Alafu yule unaomwona wewe mwema, yule kijana yule, hakuna hata dhambi moja ambayo hajafanya. Kwa hiyo dhahiri yake unamwona mzuri, lakini yule si mtu mzuri, siku ya Kiyama ataingia motoni. Na yule mama uliyomwona yule ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, katika vipenzi vyake, auliya Allah, katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Na yule hajafanya uzinifu wala hajawahi kuiba hata siku moja, wanamsingizia tu. Kwa hiyo bora kuteseka duniani kuliko kuteseka wapi? Kuliko akhera. Yule mama ndo akaelewa. Kwa hiyo nyinyi akina mama, dua zenu ni kubwa, dua zenu ni kubwa. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema duaul walidi liwaladihi kaduai nabiyyi li ummatihi. Japokuwa baadhi ya ulama wamesema hii hadithi ina makala, imeingizwa maneno kwamba haina usahihi sana, lakini kwa hakika ndio hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyompa thamani mwanamke, anasema hivi: Allahu arhamu liibadihi min rahmati lwalidati liwaladiha. Allahu arhamu liibadihi, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake, min rahmati lwalidati liwaladiha, kuliko huruma ya mwanamke kwa mwanawe anayemnyonyesha. Yaani ina maana hii inaonyesha kwamba akina mama wana huruma, wana huruma na vizazi vyao. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anatambua kwamba nyinyi mna huruma na vizazi vyenu, na laiti kama ingekuwa mnatuchukulia sisi watoto wenu makosa tunayokufanyieni, ingekuwa ndo mnamuomba Mwenyezi Mungu atuadhibu, naona machizi wangekuwa wengi mjini hapa. Maana watu hawajali wazazi wao, mtu hajali mama yake, hajali baba yake. Tena mama ana thamani kubwa zaidi kuliko baba. Kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, nani anayestahiki katika watu mimi kuwa naye karibu, awe ndiye rafiki yangu mkubwa zaidi kuliko wote, nani? Qala ummuk. Mtume akamwambia mama yako mzazi. Yule bwana akamuuliza tena, thumma man, kisha mwingine nani? Qala ummuk. Mtume akamwambia mama yako. Qala thumma man, mara ya tatu hiyo, kisha mwingine nani? Qala ummuk, mama yako. Qala thumma man, mara ya nne akamwambia abuka, baba yako. Wewe huoni kama mwanamke ana thamani kubwa? Hata katika ummahatul kutubi, hivi vitabu vyetu vya sheria, vitabu vikubwa vikubwa vinavyotoa fatwa, vitabu vya sheria, unaambiwa ukiwa na pesa shilingi milioni 1 unataka kuwagaia baba yako na mama yako, basi mama apate 750,000, alafu 250,000 ndio umpe baba yako mzazi. Hata mkikasirika stahimilini tu, ndo haki ilivyo. Kwa hiyo mama anapata mara tatu, baba anapata mara moja. Lakini Mungu ana hikma kubwa.
Zitarudi kwa baba tu hizo kabisa. Hata ukimwambia mama, hii nimekuzawadia wewe tu, mzee mimi sijampa kitu, usimwambie, atamwambia tu,
Sallu ala nabii.
maana atafanya ufukunyuku mwenyewe mzee. Vipi Masudi hakukupatia chochote? Anipatia 750,000 hizo hapo. Basi nachukua 700,000 50,000 na kuachia nipate kushughulika na biashara. Pengine anaenda kuongezwa mtu mwingine hapo. Lakini akina mama maskini yuko radhi kabisa mumewe achukue. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu ana thamani kubwa katika Uislamu. Tumefundishwa wakati wa ujahili, mwanamke akiwa katika ada yao ya kike ya kila mwezi, basi wanamtenga, hawamtaki hata kumgusa. Uislamu ukaja kufundisha kila kitu. Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yasalunaka anil mahid. Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba walikuwa wanamuuliza kuhusu ada ya kina mama ya kila mwezi. Hapa kuna vitu vitatu vinatajwa. Yasalunaka anil mahid, yani kuna ayyam na kuna makan na kuna hilo jambo lenyewe, zile siku zenyewe, alafu hicho kitu chenyewe kinachokusudiwa, alafu na mahala penyewe. Yasalunaka anil mahid, hizo ni ayyam zinatajwa siku za hedhi. Qul huwa adha, hiyo qul huwa adha ni hiyo hedhi yenyewe, ni uchafu. Alafu fa'tazilu nisaa fil mahid, hapo panakusudiwa makani, msipakaribie mahala hapo mtu akiwa yuko kwenye siku hizo za jambo hilo. Sasa wengine walikuwa hawathubutu hata kulala pamoja, mke huyu na yeye huyu akiwa katika siku za hedhi. Uislamu ndio umekuja kufafanua, kuweka wazi kwamba jamani, mwanamke anayo haki ya kulala kitanda kimoja na mume wake hata akiwa katika hedhi. Kuna vitu fulani fulani tu ndo kazuiliwa na Uislamu. Fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, wakishatakasika waendeeni kama vile alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akina mama, nyinyi mna thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnatakiwa kufanya kazi ya dawa, kuwafikishia akina mama wengine ambao si Waislamu ili wavutike waingie katika Uislamu, na wale ambao ni Waislamu basi wauthamini Uislamu wao na wajipambe na akhlaqi za Kiislamu. Leo tumepata hasara kubwa kwa zama zetu hizi. Unaweza kuingia katika majumba ya Waislamu huoni dalili ya Uislamu ndani yake. Ni kwa sababu yenu nyie akina mama, kwa sababu mwanamke ni mwalimu wa kwanza kwa mwanadamu. Mwanamke akitengenea, basi mpaka watoto wake watatengenea, lakini akiharibika mwanamke, basi ujue familia ishaharibika. Kwa hiyo nyie akina mama Nalo jukumu kubwa la kufanya kazi ya da'wa, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoa wanawake wengi, si kwa sababu ya kufurahisha mwili. Angekuwa anaoa wake wengi kwa ajili ya kufurahisha mwili wake, angeoa akiwa na umri wa miaka 20 au 30. Lakini wanawake wengi kawaoa akiwa na umri zaidi ya miaka 50. Kulikuwa na hikma amezitaja Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika kitabu chake kinachoitwa Shubuhat wa Abatil haula Taaddudi Zawjati Rasul sallallahu alayhi wasallam. Shubuhat wa Abatil haula Taaddudi Zawjati Rasul, yani wale Mayahudi waloleta maneno ya kashfa kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini alioa wanawake wengi, sijui alikuwa akibaka wanawake wadogo wadogo, sijui vitu vya ajabu ajabu dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Sheikh Muhammad Ali Sabuni akaandika kitabu akakiita Shubuhat wa Abatil haula Taaddudi Zawjati Rasul. Alisema kuna hikma nne zilizomfanya Mtume aoe wake wengi. Hikma ya kwanza, alhikmatu tashri'iyya, ni hikma ya kisheria. Yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hawezi kumiliki mwanamke ila kwa halali, kwa ndoa. Hikma ya kwanza ya kuoa wake wengi Mtume ilikuwa ni hikma ya kisheria. Hikma ya pili, alhikmatu alijtimaiya, ni hikma ya kijamii. Maana ukishamuoa mwanamke, yule mwanamke ana ukoo wa kiumeni na kikeni, wote wanakuhusu hao. Kwa hiyo jamii yako inapanuka. Na hikma ya tatu, alhikmatu siyasiya, ni hikma ya kisiasa. Na hikma ya nne, alhikmatu taalimiya, ni hikma ya kielimu. Ndiyo maana kuna baadhi ya maswali Bwana Mtume akiulizwa anainama, alafu anamwashiria Bibi Aisha radhiallahu anha, akawa anaweka wazi kwa akina mama, nenda kawafahamishe. Kuna mambo mengine Mtume hawezi kuweka wazi. Bibi Aisha ndo alikuwa anamsaidia Mtume katika kuwafikishia akina mama. Kwa hiyo mimi namuunga mkono yule mama alikuja hapa mwanzo akawa anazungumzia kuhusu elimu. Ni muhimu sana. Mwanamke wa Kiislamu ni muhimu sana kuijua dini yake, kwa sababu tukipata mwanamke mwenye kujua elimu ya dini, huyu akituzalia watu watakuwa watu wa kisawasawa, kwa sababu hawezi kukubali watoto wake wawe wajinga wajinga. Kwa kweli. Na jambo jingine, nimepata faida kubwa kumsikia yule mheshimiwa alikuwa amesimama hapa anazungumzia kuhusu mambo ya kiuchumi. Ndugu zangu, leo kuna baadhi ya watu eti wanajua mwanamke haruhusiwi kutafuta pesa. Huu ni ujinga, anaruhusiwa. Lirijali nasibun mimma iktasabu wa linnisai nasibun mimma iktasabna wasalu llaha min fadli. Mwanamke anayo haki ya kutafuta pesa na mwanaume anayo haki ya kutafuta pesa, ila mwanamke akiwa kaolewa anatakiwa awe anafanya kazi kwa idhini ya mumewe,
Takbir.
sio tena kwa sababu Uislamu umeruhusu yeye.